Katika majaribu unayopitia, kumbuka kuna ushindi. Majaribu unayopitia, kumbuka kuna ushindi. Ninakumbuka watumishi wa Mungu waliona watu wengi mbele, wakiwa wengi kabisa, wamejaa kila kona, walikuwa wamejaa na magari ya farasi. Lakini akaambia Mungu, akainua macho, akaambia Mungu, siwezi kupita hapa, siwezi kujitoa hapa, siwezi, kwa sababu kweli aliona kama mwanadamu majeshi wamemzingira, wamejaa silaha za kumwangamiza. Lakini yeye hakuona hakika, hakukumbuka neno la Mungu. Akamwambia Yesu, Mungu wangu, niko hapa, siwezi kujitoa. Lakini akamwambia nini? Angalia nyuma yako na mbele, kuna jeshi kubwa kuliko hili jeshi unaoliona saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kufundisha ndani ya mateso unaopitia, hebu ona kuna njia ndani ya mateso yako, ndani ya dhiki yako kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba katika kitabu ya Filipi, anasema yeye ameona mateso. Mateso yalimfanya kumsogea Mungu. Aliona kiu ya njaa, aliona kiu ya maji, aliona mateso mengi iliyo chini ya jua. Akasema ya kwamba yalimfanya amsogee Mungu, yalimfanya amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo mateso unayopitia ukae ndani ya Mungu. Wacha hiyo mateso unaoona ikufanye usimame we strong mbele za Bwana. Uone kama hakika Mungu hatakuacha vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine ukisoma mstari wa 32, nisomee dadangu. Mstari wa 32 inasema nini?
Yes.
32 inasema ya kwamba neno linasema ya kwamba tazama saa yaja na tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana asifiwe. Wakati wa crisis, kubali kubaki peke yako. Hakuna rafiki atakaye kukupenda wakati wa crisis. Uliowatarajia ni wa karibu nawe, utawaona wakati wa crisis, wakati wa dhiki. Mungu Yesu anasema hakika alitembea na wanafunzi wa Mungu, lakini wakati aliona dhiki imesimama, crisis imesimama, maadui wamesimama, alienda peke yake. Akaangalia wanafunzi mioyoni mwao, akasema hawa wataniacha. Hakika na walimuacha. Akawa anaenda peke yake, amevuliwa manguo, ana uji wake umeonekana dunia nzima, mtu asiye na umbo, mtu aliye na huzuni nyingi, akabaki katikati ya dhiki, asiwepo mtu wa kumuokoa. Akasema ya kwamba ninajua mtatawanyika wote, mtaniacha mimi vile nilivyo katikati ya dhiki hii, lakini ninasema ya kwamba siko peke yangu, niko na Baba wa mbinguni, yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, jifundishe wakati mwingine unapopitia mambo magumu, usiseme ya kwamba utaenda kwa mtu fulani akusaidie. Wengi tunaenda viduko, hata tuko katika madhabahuni, tuko katika kanisani, tunasema tumeokoka, lakini wacha upate kikwazo ambacho kitaumiza moyo wako, hata kanisani hautaingia kwa sababu ya kikwazo kizito ambacho umekutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, ili usije ukamtenda Mungu makosa kwa namna yote, ile dhiki unayopitia ikakumeza. Bwana Yesu asifiwe. Ile crisis inayopitia ikakuangamiza. Jifunze kusimama na neno la Mungu, naye Bwana majeshi atakubariki sana. Maana Mungu ulituma neno, wapendwa. Mungu hufanya kazi kubwa. Ukiwa ndani ya Mungu, Mungu hukufunza mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze kusoma neno kila wakati. Wapendwa, hata kanisani humu ukiuliza ni wangapi wanasoma neno, hakika hautapata. Watu wako very busy tangia tarehe 1 Jumatatu wameamkia, wako business, wako very busy, wako kazini. Ukimwambia Mungu jitenge, mtu ni jitenge dakika moja tu ya kwamba ukasome neno la Mungu likakupe mwelekeo. Ukaende kwa magoti, mwambie Mungu nipe mwelekeo katika neno hili, ili nisije nikaenda kinyume. Wacha uwe neno la Mungu nasema ni taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bila neno, mpendwa, Gizani, shimo itakuwa pale, hautaiona, utaanguka ndani, maana taa ya miguu yako hakuna, utatembea kama kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba likaeni ndani mwangu kwa wingi, ili mapenzi ya Mungu inapokuja inatimilika kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Toa neno la Mungu wapendwa, usizoe kuombewa. Usizoe kila wakati tu wewe unataka kuombewa na kusomewa neno. Soma neno, nunua Biblia. Hii Biblia kuna wakati utatamani wapendwa usiione. Utakuwa na kiu katika nyumba yako. Umepitia katika dhiki ambayo hakuna mtu hata mmoja unamjua. Lakini unapokuwa na neno ni msaada wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno unaona hii unadharau hii. Unaona hii neno halina nguvu. Wacha nikwambie, wakati umebaki peke yako, hili neno linakuwa ni nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe.